Unajua kuna transition kati ya Uislamu na Ukristo.
Sahi.
Yeah, hilo la kwanza. Well, I make it short. Kitu kingine ni kwamba tumekuwa tunatafutwa sana kwenye engo ambazo za imani tofauti. Nikimaanisha kwamba we mzee, mimi nikikufahamu vizuri ni rahisi sana kukuumiza.
Nataka nipate kitu hapo.
Yeah.
Nataka nipate kitu.
Haina shida.
Nikikufahamu?
Nikikufahamu vizuri sana ni rahisi mno kukuumiza
Okay.
kama nina lengo baya na wewe. Lakini kama sikufahamu ni ngumu sana kuanzia hapa nitaanza kukuumiza. Hiki ninachokimaanisha ni kwamba kuna moment katika maisha yangu nimepitia ikanifunza vitu vingi sana, namna gani unatakiwa kuishi na jamii na kuzunguka. Unanielewa sasa?
Nakuelewa.
Kwa ndio maana kumekuwa kuna sintofahamu ya majina mawili, lakini yote ni majina yangu na yote nayatumia, isipokuwa mara nyingi sana official napenda sana kutumia jina la Khalid kabisa, na napenda sana, yeah, kabisa.
Okay. Ukiingia ofisi ya serikali Khalid. Okay.
Japokuwa sehemu nyingi pia za serikali, hata kama nikijitambulisha jina la Khalid, still bado Bravo linakuja kufunika tu, still watanifahamu kwa jina la Bravo. I don't know why, lakini imekuwa hivyo.
Unapenda jinsi ambavyo jina la Bravo ni kubwa kuliko jina la Khalid?
Yeah, sio mbaya kwa sababu yote nayapenda.
Okay.
Yeah, ujue mimi na mtoto wangu wa kiume wa kwanza anaitwa Bravo.
So. Jina lake official kabisa.
Jina lake official kabisa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo na mama yake anajua kwamba huyu ni Bravo Junior, huyu ni Bravo Senior.
Okay.
You understand?
Okay.
Yeah.
So.
Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema hivyo.
Wakati tuko TikTok live hapa, kuna mtu amesema wewe unaitwa Mzee Kigogo.
Yeah. Sasa jina la Mzee Kigogo ni jina ambalo nilipewa kwenye financial marketing. Mimi nafanya forex trading na page yangu ya Instagram nilidedicate kwa ajili ya mambo ya forex tu.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka kujua issue zangu za forex na kila kitu huwezi kuzijua hivi kawaida, labda nikwambia, lakini ukiingia kwenye page yangu ya Instagram ndio utakutana na information zangu zote zinazohusiana na mambo ya forex trading.
Okay.
Umeona?
Okay.
Yeah. So jina la Mzee Kigogo nilipewa na mdogo wangu anaitwa Clinton.
Okay.
Yeah. Wakati huo kibongobongo ndo watu wameanza kutrade sana pair inaitwa gold. Kuna pair kwenye forex inaitwa gold.
Okay.
Sasa watu wengi walikuwa wanaipenda, wanataka kutrade, lakini ilikuwa inasumbua sana kwamba ikikuchapa inakuchapa kweli.
Yaani inaweza kuondoka na hela zote.
Yeah. So at that moment hiyo pair mimi nilikuwa naikimbiza kama ya kwangu.
Okay.
Yaani nilikuwa naweza nikaenda kuvuna hela yoyote inayoitaka mimi ndani ya siku.
Okay.
Yeah, so from there baada ya mdogo wangu kuniita gwiji wa gold, ndo akaniita Mzee Kigogo. Kwamba wewe bwana mzee, kwenye hii pair umeshindikana.
Okay.
Yeah, so jina likaanza kukua sasa.
Okay.
Katika aspect zote za forex, ukimuulizia Mzee Kigogo kwa mtu ambaye yuko close sana na financial marketing, anaweza akakwambia huyo namfahamu ni nani. Na kuna wengine hata hawajui jina la Bravo tena.
Okay. Anajua hiyo Kigogo.
Wanajua Mzee Kigogo. Sikia Mzee Kigogo, Mzee Kigogo bwana. Noma kabisa, yeah.
Kwa nini hiyo uweki wazi?
Actually iko hivi. Kwa upande wa forex bwana, ni biashara ambayo ina hela nyingi sana.
Okay.
Yaani ni biashara ambayo ina hela nyingi kuliko ambavyo naweza kuelezea. Kwa hiyo kwenye tasnia nzima hii biashara imezungukwa na scammers wengi mno.
Ukisema scammer unamaanisha watu ambao ni watapeli.
Ehe, yani frauds, watu ambao ni rahisi sana kukuingiza mjini na kukutapeli. Wako wengi mno. Sasa inawezekana ukajipublish kabisa kwamba mi nafanya forex na naweza nikamfundisha mtu na kuweka na price na kila kitu, lakini kutokana na Kuzungukwa na design ya hao watu. Mtu mmoja tu anaweza ka mess up na kuchafua jina lako ukawa mtu mwingine tofauti.
Okay.
So mimi peke yangu niliamua kufanya precaution hiyo ya kwamba regardless nafanya forex, lakini sitaki kuchafua jina langu kwa namna yoyote.
Yoyote.
So kwa mtu pekee ambaye ananijua na atanitafuta, nitamshika mkono kadri ambavyo nitaweza.
Okay.
Lakini siko kwa ajili ya kuambia watu kwamba nafanya forex. Kwa sababu mimi sifanyi forex kwa ajili ya kuwafundisha watu. Wala sifanyi forex kwa ajili ya kuwaonesha watu kwamba mimi najua kufanya forex. Nafanya kama ni sehemu ya biashara yangu ambayo inaniingizia kipato na ambayo inasababisha ni make hatua moja kwenda nyingine.
Okay.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwa interested na namna ambavyo nafanya, ndio tunaweza tuka get along.
Okay.
Sio nionyeshe watu kwamba nafanya forex ili niweze kuwa train, hapana. Kwa sababu kuna muda mwingine huwa na load ya watu wengi, unakuta labda na watu 20 au watu 200 wote wanataka class.
Okay.
Hapo kumbuka mimi account yangu iko private. Ukiingia kwenye account yangu ya Instagram mimi iko private. Kuna watu na accept na kuna watu na ignore kabisa. Sasa hivi tu account yangu iko private, lakini naweza nikapata watu zaidi ya 200 wanataka darasa. Nikisema niweke labda public, nitaweza kuwahandle. Alafu reaction ya mtu ambaye unamreject anapokuomba class, na watu wako lazima kulipa.
Itakuwaje?
Mimi kuna wakati naekaga class zaidi ya $500, lakini watu wanalipa. Kuna wakati huwa naweza nikaeka, naamua tu naweza nikaeka labda kipindi hiki niko free, naeka labda darasa itakuwa let's say labda $250. Watu wanalipa. Na ukitangaza wanalipa immediately, ambao wote wanakuwa wako serious na hiyo kitu. Sasa unajikuta huko peke yako huwezi kuenda watu zaidi ya tuseme 200 kwenda juu.
Okay.
Sasa ukipokea malipo ya watu afu ukashindwa kufanyia darasa. Kuna hapa kama hapa nina schedule ya watu zaidi ya 5 sijafanya nao darasa kabisa kutokana na ratiba zangu ambazo zimekuwa ngumu.
Ugumu wa ratiba.
Lakini nashukuru Mungu ananielewa mno. Kwa sababu ukimuelezea na unaona uhalisia inakuwa rahisi mno. Sasa kwa nini nimeamua kufanya hivyo private? Kwa sababu ni kama tuseme biashara nayoifanya sasa hivi labda ya club. Biashara ya club nayoifanya siandiki kwa watu kwamba bwana mimi mfanya biashara wa club. Ila kama kuna kitu ambacho nataka kutangazia watu kinahusiana na club, nitafanya na nitatangaza.
Okay.
Lakini ikiishia wewe kunijua kwamba huyu bwana ni manager tu hapa, inatosha. The rest hiyo sidhani kama inakupasa sana kujua kwamba behind of that kuna nini kinaendelea.
Sahihi.
Ukijua tu kwamba ni manager na ukanipa respect yangu kama hivyo, inatosha kabisa.
Inatosha. Okay. No, okay.
Umeshanielewa? Kwa sababu ndio kama nilivyosema mwanzo, mtu akikujua sana ni rahisi sana kukumaliza.
Kukudhuru, yeah.
Yeah.
Watu wanadhuru wanavyovifahamu.
Siongei kwa sababu ya misemo ambayo inapita. Kama siku tutapata muda naweza nikakwambia mimi nimeshanusurika kufa mara hizi serious.
Mara tatu.
Mara ya kwanza nilishawekewa sumu kwenye chakula na nililazwa hospitali wiki 3. Mara ya pili niliwekewa kitovu cha mtoto mdogo, kile wanasema kikatika, unawekewa, niliwekewa kwenye chakula. Mara ya tatu nilitumwa watu.
Waje wa kudhuru.
Ya, na walifanikiwa actually. Walifanikiwa kunizuru na nilipata jeraha actually kichwani maeneo haya hapa. Lakini namshukuru Mungu lilipona. Uzuri bwana, picha zipo. So wale jamaa walifanikiwa kunipiga, mimi nilikuwa najua ni vibaka. Kwa hiyo nilikuwa nataka kufight back. Lakini baadaye kauli ya mtu wa mwisho ambaye alikuja na panga ndo akasema, wewe wazee, si umeambiwa tumalize hii kazi, mbona kama tuna negotiate? You understand? Wakanipiga panga pale na wakajua nimeisha.
Umeshaisha yani.
Yeah, kwa sababu nilizima pale pale. Huwezi amini mtu aliyekuja kuniokoa, siwezi kumtaja live kwa sababu saizi ni mtu mkubwa kidogo. Nikimaanisha ni mtu mwenye mafanikio yake, labda mpaka niweze kusema, lakini nasidhani hata kama yeye anaweza akawa anakumbuka. Saizi ni mtu maarufu kidogo. Yeah. Alipita na bodaboda akaniona pale, akastua wenzake kwamba huyu bro bana anamfahamu, hem tumsaidie. Kwa akaniinua pale, akanipakiza kwenye, akanipeleka mpaka nyumbani. Asijue kama mimi nimeumika, nimezulika. So wakati pale natoka namshukuru, naingia ndani. Sasa nasikia bado kama kuna michilizi inashuka, yani kama joto hivi. Kuja kujishika hivi nakutana na damu nyingi mno. Umeona zimeshuka So nikapiga picha pale, nikamstua tena yeye mwenyewe.
kichwani.
Akanichukua akanipeleka kituoni pale, nikapata PF3, nikaenda hospitali. Wakanishona hapa, nishona nyuzi kama 19 kichwani. Baada hapo nikaendelea na mambo yangu. So baada ya wiki, baadhi ya wale jamaa waliofanya tukio, mmoja wao alirudi kwa sababu aliondoka na laptop yangu. Mmoja akarudi na ile begi ya laptop. Akaniambia, bro, mimi niko lazi, nipeleke hata kituoni. Tulichokufanyia ni kitu kibaya, lakini sisi tulipewa hela. Tulipewa milioni 4 hizi hapa, tuje tukufanye 1 2 3. Na sisi hatukujua kama ni wewe, tulipewa tu direction moja kwa moja. Hatukujua kama ni wewe.
Okay.
Umeona? Laiti kama tungejua na wewe hata hiyo issue tusingeikubali. Umeona? Actually nilipata na hasira, nilitaka nifanye kitu kibaya mno kwa sababu unajua mtu ambaye, lakini nilitaka nijue story behind.
Kwa nini wananidhuru?
Sikutaka kumzuru yule mtu wala sikutaka kumfanyia kitu kibaya, niambia tu, niambie tu ukweli. Nani aliwapa hela na ilikuwaje? So akanipa full story, alitupa hela ni mtu fulani na fulani na kwa sababu fulani na fulani. Basi nikachukua laptop yangu nikaachana na yule kijana. So from there ndo nikajifunza namna gani unatakiwa uishi na jamii ambayo inakuzunguka, aidha kwa uzuri au kwa ubaya.
Na watu. Okay. Okay.
Unaweza ukahisi kuna sehemu unafanya wema kwa ajili ya watu ambao wanakuzunguka, kumbe unajitengenezea kaburi, kwa sababu kuna watu wanasema huyu jamaa mbona anajionyesha na anatuchukuliaje? Kwa nini yani anaishi hivi? Mbona huyu jamaa kama ana, huwezi jua watu wanapokea vipi?
Wanaona nini na wanafikiriaje?
Yeah.
Amefanikiwa kimaisha, kapiga hatua, labda ni mkulima, ameuza mazao, ana hela nyingi, amenunua gari, amejenga nyumba, ana familia, ana mke mzuri, amepata binti mrembo.
Yeah.
Unaweza kumshauri kuficha karibu kila kitu kwenye maisha yake, asiviweke wazi kwenye mitandao na maeneo mengine, au unaweza kumshauri tu kwamba bana, we posti, inawezekana kuna namna utamuinspire mtu mwingine atafute zaidi, afanye zaidi ili afikie mafanikio?
Well, kwangu mimi niko tofauti sana kwenda kumshauri mtu. Unajua kuwa kama tuseme public figure au watu kukufahamu ni mapendekezo ya mtu yeye mwenyewe. Kuna mtu hategemei ushauri wako, yeye anapenda. You understand? Yaani anapenda ile watu waone mimi huwezi jua mimi nimepambana kiasi gani kupata hizi hela.
Nimefanikiwa.
Umeshanielewa? Leo uniambie tena nafiche mafanikio yangu.
Kuna mtu ashai kusema mimi siwezi kununua gari kali nikaweka tinted.
You understand? Kwamba let them see kwamba mimi nime struggle na nimefikia hapa. Unanielewa?
Okay.
Na kiupande mwingine sio jambo baya. Si ni maisha yako na unaishi vile ambavyo unataka. Kwa kuna mtu ana feel proud kuonyesha kwamba na hiki, angalia stage nilizofika na angalia nini ambacho nimepambana nacho na matunda yake. Which kwenye tunasema kwenye maono positive, tunaweza kusema ni jambo ambalo linaweza kushika watu wengi kwa sababu lina inspiration ndani yake. Kuna mtu kweli baada ya kuona hizo movement unaweza kuminspire kwa kiwango kikubwa mno.
Kabisa.
Umeshanielewa? Lakini ndio maana nasema inategemea na aina ya maisha yako wewe unaishi. Kwa mfano nimekupa story ndogo tu ya matukio ambayo yametukia. Wewe umewahi kuhisi kwamba mimi naweza kukutana na hizo situation?
No, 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 no. Hapana.
Umeshanielewa?
Yeah.
Kwa kuna kauli moja watu wanasema hatubadiliki tunabadilishwa. You understand?
Mpaka ikukute kwanza.
Ina maana kubwa. Yeah. Kwa hiyo huyo mtu ukimwona anaposti maisha yake, anaonyesha vitu ambavyo anamiliki na kila kitu, ghafla akibadilika, Ukimuuliza atakupa sababu kwamba da mwanangu.
Ujue kimemkuta.
Na kwa ambao wanaposti na maisha yanaendelea. Sio kwamba ni siwezi kusema kwamba eti ukiweka maisha yako public ni kitu kibaya. Kuna watu wanaanzisha reality TV ambazo anaonyesha maisha yake in and out, kuanzia akiamka, akilala, anavyoishi. Huwezi kusema kwamba ni kitu kibaya.
100%.
Ni just tunaita perspective.
Mtazamo.
Wewe unachukulia vipi kwenye engo yako? Ndio itakusababisha uwe public au uwe private.
Lakini ikitokea umwambiwa huyu kijana au huyu ni mwanao, mtoto wako, unamshauri kipi? Nataka kwa jibu moja tu, public au private?
Kwangu mimi I prefer private.
Na hiyo pia unatamani pia hata kizazi ambacho kinakuja kukufuata, una mtoto wa kiume by the way.
Kabisa.
Private.
Yani kabisa natamani sana awe private kwa sababu unaona namna ambavyo mimi na wewe sasa hivi tunaongea na ambavyo wewe kwa mfano unaweza kuni approach mimi.
Sahihi.
Kuna setting ya maisha yangu nikikufungulia utaniogopa. Umenielewa sijui? Yaani lazima utaniogopa kwamba umeshanielewa? Lakini kwa sababu huijui ile part ndio maana tunaishi hivi. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri.
Nakuelewa.
Yeah. Kwa hiyo kuna namna ya maisha ambayo unaishi ni rahisi sana mtu kukusave kwa sababu ya namna ambavyo anakuchukulia.
Okay.
Lakini kuna sehemu unaweza ukawa unadondoka, unaangamia, watu wanashindwa kushika mkono kwa sababu haufikiki. Hata akitaka aje kuambia bro, huku unapoenda huku sio kwenyewe, lakini haufikiki.
Huko sio kwenyewe. Tayari wewe ni tajiri, ni mtu maarufu, haugusiki kawaida.
Umeelewa?
Yeah, sure.
Yeah.
Okay, sawa. Mbo darasa huru kabisa la kujifunza vitu kuhusiana na maisha. Nataka tuanzie pale ambapo nilikwambia tukirudi tutazungumza hapo. Wewe kama Bravo, ulianza lini forex na ilikuwa kuwaje kidogo mpaka ukachagua kufanya biashara ya forex? Kwa sababu inawezekana kuna mtu yuko mbali saizi anaweza kawa anapitia vitu ambavyo wewe ulikuwa unavipitia kabla ya kuanza forex. Nataka uniambie maisha yako kabla ya kuanza forex na mpaka unafikia kuianza, ulianza anzaje?
Actually mimi forex nimefahamu tangu mwaka 2016.
Okay. 2016.
Naifahamu, yeah.
Sahihi.
Na actually hicho ndio kipindi ambacho nilisema possibly naweza nikaipa upande wa pili kwanza kuitazama vizuri. Kwa sababu nakumbuka nilikutana na mtu mmoja ni Mwisraeli. Nilikutana naye anafanya sana hiyo forex. So akanipa ABC D hizi nini, sikuwa interested naye sana lakini nilimsikiliza. Kwa hiyo baada ya kuendelea na biashara zangu za kawaida pamoja na kazi kazi hizi, nakumbuka kuna mwaka kama sio 2010, ilikuwa ni mwaka 2011, sikumbuki vizuri, 2010, 11. Mdogo wangu Clinton akaniambia, bro, ile issue ambayo uliniambia kama masiara bana inaenda sana. Yeah, afu na mimi naipiga vizuri sana. Akaniambia mimi naacha kazi kwa sababu ya hii, nimepata sehemu ya kuegemea. Actually alikuwa na biashara mbili. Akaniambia biashara moja hii hapa, ya pili. Kwa hiyo naomba ushauri wako kwamba niendelee na biashara hizi mbili au niendelee na kazi. Nikamwambia angalia kitu ambacho kinakulipa.
Okay.
So kweli akaachana na kazi akaanza biashara hizo. So pale nikawa namwangalia kwa makini mno.
Maisha yake yataendaje baada ya pale?
Ya, sio kwenye maisha, kwenye huko kwenye forex. Akawa akifika sehemu aelewe ananiuliza. Pia alikuwa anapambana sana kutafuta watu ambao wanajua zaidi. Tofauti na mimi sasa unajua sababu ni familia, unanielewa? Unajua kufundishana familia kwa familia kidogo inakuwa sio rahisi yani.
Kuna kaugumu.
Yeah. Kwa alipambana kadri ambavyo anaweza na yeye akaenda, mwisho wa siku aka prove very right, I mean positive result. Yeah. Kwa from there tukaanza kushikana mikono sasa kwamba wewe kweli hii kitu inaenda. So mimi nikawa nafanya kwa upande wangu, Naye anafanya kwa upande wake, yeah.
Kwa upande wake.
Baada ya hapo mimi niliachana kabisa na kazi. Umeona, niliachana kabisa mambo ya kazi, nikaanza kuwa serious sana forex. Na actually mzee, na nakwambia ukweli, katika maisha yangu nimeshawahi kulipwa vizuri kwenye kazi. Nakumbuka kazi ambayo nilipwa hela nyingi sana ni kazi ambayo nilifanya na watu wa Google. Google walikuwa wanalipa kwa saa dola 380.
Kwa saa moja dola 380.
Na nilikuwa nafanya kazi masaa 10.
Kwa mtu asiyejua hiyo rate ya dola 380, tunaongelea kwenye 800,000 hivi, kitu kama hicho. Tunaongelea kwenye kama 800,000 hivi na kitu.
Ushanielewa? Nilikuwa nalipwa kwa saa na nilikuwa nafanya kazi masaa 10. Ushanielewa? Kwa siku
Kwa hapo ukipiga hesabu ya kawaida maana yake tunaongelea kama dola 3,000 inakuja kuanguka hivi kwa siku, kwa siku moja.
3,800 kwa siku nilikuwa nalipwa, ya. Ndo tuseme moja ya kazi ambazo zililipwa vizuri sana. Ushanielewa? Na nilifanya miezi 3. Ushanielewa? Lakini hela ambayo nilitengeneza kwenye forex tusiseme hata mara 1000 hela ambayo nilikuwa nalipwa.
Ya ile ambayo ulikuwa unatengeneza.
Ushanielewa? Mimi kwenye forex nilikuwa mtu akikwambia ni gwiji, anamaanisha gwiji. Nilikuwa natengeneza hela nayoitaka mimi kwenye forex. Na watu ambao wananifahamu vizuri yani kwenye hili swala naloliongelea, wao watakuwa ni mmoja wao ambao watakuwa wana proof kwamba oya, huyu mtu anachokisema kinamaanisha nini.
Ni sahihi.
Nilikuwa natengeneza hela ndefu sana. Ilifika wakati mimi kwenye e-wallet yangu nilikuwa nina dola za Kimarekani zisizopungua milioni 36.
Naam.
Yeah. Au ukitaka nikuoneshe nitakuonesha baada ya kipindi hapa.
Dola milioni 36 kwenye akaunti ya forex.
So you can understand. Yeah. Umeshanielewa? Ndio maana nakwambia ni moja kati ya biashara yenye hela ndefu, asije akakudanganya mtu kabisa.
Nakuelewa. Forex.
Kwa mtu yeyote ambaye ana make hiki ninachoongea atakupa ushahidi. Achana na story story au watu kujigamba sijui na mimi nakupa direct impact ya forex. Kuna watu wakubwa hapo hapa mjini na wana maisha yao wanafanya hiyo biashara. Na wapo ambao hapa hapa mjini wakubwa wana majina, wana hela. Mimi nishawashika mkono kwenye forex, nimewafundisha step by step, lakini siwezi kutaja hapa kwenye kipindi kwa sababu kila mtu ana namna ambavyo anaweka maisha yake.
Sahihi. Anapenda watu waone mambo.
Lakini watu ambao wamefanikiwa na wana maisha mazuri sana hapa hapa mjini, hapa hapa Iringa. Kuna watu nishawashika mkono wako Dar es Salaam wengi sana, kuna watu wako Arusha, kuna watu wako South Africa, kuna watu wako Dubai.
Okay.
Lakini mzee, ukipita kwenye maisha yao kuna watu ambao wana roho, yani anaongea kabisa serious kwamba oya fulani mimi ndo kaniweka hapa for sure.
Fulani alishika mkono.
Lakini sio mimi ni wadai wao, hapana, kwa sababu ukimshika mtu mkono alafu ukaenda kumtangaza ni kwamba unadai fadhila.
Haina maana. Fadhila unazidai yani kwa nguvu kabisa.
You understand? Yeah, which is not, yeah. So hiki ninachokwambia ni true story. Asikudanganye mtu, hakuna biashara unaweza kutengeneza pesa ndefu kama forex.
Kama forex. Kwani watu wengine wanafeli?
Narudi hapo. Nitakwambia kwa nini watu wanafeli. Mfano mdogo kama mimi niliwahi kupata hasara ya zaidi ya dola milioni 18
Milioni 18. Nusu ya fedha ambayo ulikuwa umeifikia.
ambayo ilikuwa ni nje ya tuseme makosa yangu. Mimi nilitengeneza mwanya wa kuja kupata hiyo hasara. You understand?
Ilikuwaje?
Ilikuwa hivi, tofauti na hizi biashara, mimi nafanya project tofauti tofauti. Kuna project moja nilikuwa nataka kuifanya, nilikuwa nahitaji sana watu wa IT. Nilikuwa nataka watu kama watatu kwa ajili ya kunisaidia kukamilisha ile project yangu. Sasa nilitangaza kwenye page yangu ya IG kwamba nahitaji watu watatu wa IT.
Na nitawalipa tu vizuri. Kuna watu walikuwa wanatuma request nyingi, unajua, kule kule, na nilikuwa nafanya mimi mwenyewe, yani nachambua huyu fresh huyu. Sasa kuna dogo mmoja ni Muindia. Muhindi. Yuko India huko. Alinitumia friend request kwa sababu mimi si page yangu iko private.
Private, yeah.
Siku accept on the moment. Umeona? Siku nakuja ku accept, kesho yake kama amenitumia message pia sikuiona. Kwa nilikuwa na message nyingi za kujibu watu wengine tofauti tofauti tofauti. On that time page yangu ilikuwa very active kwa sababu nilikuwa kila siku lazima nitoe signal za kutrade. Nilikuwa natoa free kabisa. Nilikuwa natoa signal kila siku. Kwa siku naweza nikatoa mara 5, mara 3. Imekuwa busy sana day nitatoa mara 2. Kwa hiyo kuna feedback zilikuwa zinakuja, bro asante umetoa signal leo tumemake kiasi hiki, nimemake hiki. Yote nilikuwa nafanya page inakuwa active sana. So mpaka nakuja kumcheki yeye ni baada ya tukio kutokea sasa.
Okay.
Mara nyingi nilikuwa na posti sana zile impact ya signal ambazo nilikuwa natoa kwa watu. Nilikuwa nina group ya signal ambayo ilikuwa kuingia kwenye ile group ni 200,000 kwa mwezi. Nilikuwa na watu zaidi ya 400 kwenye ile group. Kwa hiyo kila ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye group nilikuwa nakiposti direct kwenye page yangu. Kwa hiyo sikuwa na feature hata tuseme details zangu za kwenye account. Nilikuwa naziposti kwa sababu lazima mtu aone is it real au demo au huyu jamaa anafanya nini, umenielewa?
Unaposti kama ilivyo.
So yule dogo alitumia ile opportunity. Nilikuja kumuelewa mwishoni kwamba hakukusudia kwa sababu yeye hajui kabisa masuala ya forex. Lakini aliingia kwenye ile, alichukua zile credit zangu, zile details zangu, akaweza kupenetrate Akaingia kwenye, akuingia actually kwenye account.
Kwenye account yako.
Aliweza kuingia kwenye MT5. Kwa hiyo kila account iliyokuwepo kwenye MT5 yangu alichapa entry. Na alikuwa anachapa entry sio kwamba kwa kukusudia, alitaka ni prove mimi kwamba good Kwenye IT.
I deserve hiyo nafasi.
Yani jinsi gani niko good. Kwa hiyo nakumbuka last time mimi natoka kwenye, yani na nimefunga trade yangu. Nilikuwa nimetoka ku prove right, nilikuwa nimefanya entry kama 4 kwenye lot size ya 200. Nilifanya entry 4 kwenye lot size ya 200. Ilikuwa kama ni challenge kwenye page yangu. Baada ya kufanya ile entry nikawin, nikai close kwa sababu ni very risky, you understand? Lot size ya 200 ni hela ndefu mno. Baada ya kuclose, ndio ilikuwa siku hiyo nimeclose, basi yule dogo alivyoingia alichapa entry zaidi sijui ya ngapi. Ndahesabu kwa sababu nakumbuka ile memory ni screenshot kama ilivyo. Alichapa entry zaidi ya 20 kwenye lot size ya 200. Akaingia kwenye account kwa sababu nilikuwa na manage account za watu kama 6. Wote aliingia kwenye account zao akachapa entry katika lot size ambayo iko pale pale. Sasa hiyo siku mimi sikuwa na plan kabisa ya kufanya trading hiyo siku kabisa. Nikashangaa mida kama saa 8 napigiwa simu na kijana mmoja anambia, bro, account inaungua. Account inaungua vipi? Acha mambo yako bwana. Bro, serious, account inaungua. Account inaungua tena. Inaungua vipi? Nikamwambia anyway. Nikampuuzia kwa sababu mimi sijaingia, sikufanya entry yoyote ile siku. Sikuingia wala nini. Nikampuuzia. Baada ya dakika 2 akanitafuta tena, kuna binti mwingine alikuwa anamiliki account yake. Bro, account inaungua huku. Sasa hiyo ikanistua tena. Account inaungua. Yule dogo wa kwanza akanitumia screenshot. Kuangalia kweli nakuta kuna radio. Basi nikafungua simu yangu, kitu cha kwanza kuangalia ndo nakutana na hiyo loss.
Dola 18,000.
Nakutana na, nimeingia tu nakuta kuna dola milioni 8 inateketea. Nakuonesha hapa, yani sikupi story, nataka uone. Inateketea.
Nakumbuka hicho kipindi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Fred Ngimba, yuko Dar es Salaam. Alikuwa anapenda kuniambia kwamba ile wale jamaa watu wangekujua ni how much you own, wangekuogopa sana that time. Sasa kipindi ambacho nakuja kumwambia kwamba da mwanangu namtumia ile loss wakati inasoma, alichanganyikiwa. Alinipigia simu mara mbili mbili kwamba bro, are you okay? Sio, unanielewa?
Yeah.
So baada ya pale mimi nika close zile, kuna account ambazo nilizipoteza nikachoma pale pale.
Nitawasaidia watu kwa watu wasiofahamu, hiyo ni kama bilioni 21 hivi.
Unashanielewa? Nika close baadhi ya account ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye loss, ikiwemo ya kwangu mwenyewe na baadhi ya account nyingine za watu nilichoma.
Okay.
Umeona? Na bahati nzuri sasa wakati hilo tatizo limenitokea nikaenda live, wakanielewa. Plus yule dogo alinitafuta baada ya kujua the loss ambayo ameifanya. Alinitafuta private na akaniambia kwamba bro bwana, ni mimi ndo ambaye nimefanya, usihangaike kutafuta nani amekuhack.
Nimefanya.
Lakini nilikuwa nimekuhack ili nikuprove kwamba naweza kufanya hicho kitu.
Mimi naweza kufanya.
Na kitu kingine ni kwamba sijui chochote kuhusiana na mambo ya forex. Kwa possibly ingeenda in a positive way ningekumekia profit zaidi. Lakini kwa sababu sijui chochote, sijui kama hiyo ni hasara au ni vipi, lakini nimeona baada ya wewe kulalamika kwamba umepata hasara, ndio maana imebidi nije private. So unapata hasira, lakini sasa mtu unamfanya nini? You understand? Alafu at that moment nilikuwa nina muscles, yani najua nini ninachokifanya. Kwa hiyo nilikuwa najua hii hela lazima, kama niliweza kuimake siwezi kushindwa kuirudisha.
Nitarudisha tu. Itarudi tu.
You understand? So nikaachana na yule dogo, nikaanza kwanza kurudisha hela za zile akaunti ambazo nilipewa ni manage. Nikaomba refund kidogo, na kuna baadhi ya hela mwenyewe nikatoa, nikarudishia jamaa hela zao na faida, nikaweka pembeni, nikarudi kwangu sasa. Sasa at that moment narudi, kiukweli psychologically sikuwa vizuri.
Shapoteza bilioni 21.
Nilikuwa najidanganya mwenyewe kwamba
Niko sawa.
mzee, nilikuja kupoteza hela yote
Ambayo ulikuwa nayo yote.
ambayo ilibaki yote, kwa aggressive ya kusema kwamba
Ngoja nirudishe.
ngoja nirudishe. Kwa mtu ambaye anafanya forex trading ananielewa vizuri kwamba hizi moment watu unakutana nazo.
Unaanguka afu unakuwa na hasira ya kurudi.
So nilipoteza hela mzee kijinga sana. Yani it's one of the hard time ambayo niliwahi kupitia. Umenielewa? Basi baada ya hapo sasa nikasema hii kiburi ya kusema kwamba I can make it ndio imenicost. Kwa hiyo natakiwa nitulize akili, niwe stable kwanza, alafu ndo nirudi kwenye market. From there sikuingia tena kwenye trading. Otherwise nilikuwa natafutwa sana na watu ambao walikuwa kwenye series ya madarasa. Nikasema hapa natakiwa nifanye nini? Nirudishe.
Okay.
Yaani niwafundishe kwanza ambao niliwaweka pending. Nilikuwa na watu zaidi ya 360 wote walikuwa pending wanataka darasa. Kwa nikasema this time
Warudishe kwanza.
naanza kufundisha tena. Yaani naanza kufundisha tena.
Ili utengeneze, yani sasa mbali na kwamba unatakiwa kuweka maarifa, ila hata kama ni kuwaza kuhusu mtaji, mtaji utaupatia hapo sasa kwa watu ambao unataka kuanza kuwafundisha.
Actually sio kwamba sikuwa na mtaji. Yaani hela ambayo nilipoteza ni hela ambayo ilikuwepo kwenye forex account yangu. Achana na hela ambayo nilikuwa nimeweza kuisave pembeni.
Umeshatoa.
Yeah. Umenielewa? Na nilikuwa na target, ndio maana ile nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja wa karibu sana anaitwa George Fuime. Ni mmoja kati ya watu wangu wa karibu mno. Yeye ni mtu wa kwanza ambaye alikuwa ananiambia bro, hii hela toa. Umeshanielewa? Hii hela toa.
Toa.
Hii hela toa, weka benki.
Okay.
Au tafuta sehemu yoyote ile, tafuta ile. Sasa kwa sababu mimi najua anachokifanya. Kaambia wewe mzee, mbona unakuwa muoga?
Yaani kwa nini nitoe hiyo hela?
Yani kwa nini itoe? Yani
Hapo kuna bilioni hapo tunazozungumzia zinazunguka hapo.
mimi nikiongea hapa zitakuwa ni kama story.
Sahihi.
Lakini kuna watu wa karibu ambao wananifahamu. Ninachokwambia. Sio kila mtu anajua upande wangu wa pili.
Sahihi.
Lakini kwa watu ambao wananifahamu vizuri, watakupa story ambayo nakupa direct kabisa, watakusimulia kwamba huyu mtu alikuwa ni mkubwa kiasi gani. So ndugu yangu Fuime alikuwa ananiambia, we mzee, unaona mpaka hawa ma CEO brokers wanakupigia simu direct kwamba yani mimi siku nisipoingia kwenye trade zangu napigiwa simu na broker, taulizwa uko sawa, unaendelea vizuri. Nishapewa hizi invitation nyingi sana za kusafiri nje kwa sababu mabroker wanatoa hizo vitu. Lakini mimi nilikuwa siko sana kufanya biashara nao moja kwa moja kwa sababu at that time nilikuwa very aggressive kwenye trade zangu mwenyewe na nilikuwa na depend kwenye trade zangu mwenyewe. Kwa hiyo nakumbuka hii kitu siwezi kuja kuisahau yani. Alinisisitiza sana Mr. Fuime,
Toa.
we mzee, hela toa, chochote kinaweza katokea.
Toa.
Nikamwambia over my dead body, mimi mpaka nifikie target yangu, kwa sababu nina project nataka kuifanya, nahitaji hela nyingi sana, na alafu sitamani tena kurudi kule nyuma.
Siwezi kutoa hiyo hela.
Kwa hiyo hela liwalo na liwe, lakini I have to get somewhere. Sio kwamba lazima watu wanijue kwamba nina hela au sina hela, ila natakiwa nifikie malengo yangu. Ndio kitu ambacho nilikuwa namwambia.
Okay.
So ilipotokea hiyo situation, mtu wa kwanza kumface alikuwa ni yeye, na mtu wa pili ambaye alinitafuta na kunifariji ni mdogo wangu Clinton, alinipigia simu na mdogo wangu mwingine tena anaitwa Kodoba, yupo kwenye Forex pia, kanipigia simu. Kuna wadogo kama yani nina watu wangu wa karibu kama 15 walinitafuta na hiyo kuni please kwamba bro, no no no. Kuna mdogo wangu mwingine anaitwa Jerome.
Njoo kidogo kwenye mic nikusikie vizuri.
Yeah, kuna mdogo wangu mwingine tena anaitwa Jerome. Naye ni mmoja kati ambao walini please. Yani kila mtu alihisi kwamba huyu mzee anaenda kuchanganyikiwa. So hata hii kuwa calm na kuwa kawaida hivi ni kwamba tu nimekuwa labda very powerful psychological. Ndio maana niliweza kustabilize na kujua kwamba hizi hela nilizitafuta zimepotea, money comes and go. Just like that.
Kwa nitatafuta tena.
Kwa hiyo anytime naweza so nikajipa likizo kabisa kwenye kufanya forex trading, lakini nikawa nafanya sana darasa.
Forex. Kufundisha watu.
Kwa niliweza kuwapunguza wale wote ambao walikuwa kwenye wanatakiwa niwape darasa. Nilikuwa nafanya almost kila Jumatatu nafanya class. Nilikuwa nafanya watu 10 mpaka 20 kwa siku kila Jumatatu. Mpaka nikaweza kuwapunguza wote. Umeona, mpaka hivi sasa ninavyokuambia sijapokea request mpya, lakini nina kama watu watano wako pending wa kuwamalizia, which najaribu kusettle tu ratiba yangu ikae vizuri niende. Lakini anytime soon nitakapoona kwamba saizi mindset yangu ipo fresh kabisa, nitarudi tena kwenye market na all the best.
Hivi kuchanganyikiwa ndo kunaanzaga kama hivyo, eh? Yaani kuna namna mimi na live experience ya mtu mmoja ambaye alikuwa hapa hapa Iringa.
Sawa.
By the way aliingia kwenye changamoto kidogo. Wewe unavyonitajia bilioni nashtuka kwa sababu aliingia kwenye changamoto kama milioni 10 hivi. Alikuwa anadaiwa na watu na nini, kuna fedha za watu walikuwa wamewasaidia kuwekeza na vitu kama hivyo. Kaingia kwenye hiyo hasara kubwa sana. Kwa nini ni rahisi sana kunyanyuka pengine, alafu ni rahisi vivyo hivyo pia kuanguka kwa wakati mmoja kwenye forex?
Hapana, hapo nitakukatalia. Kwenye maisha ya kawaida au kwenye maisha ya biashara, kuinuka ni kazi sana.
Kunyanyuka.
Yaani kuna ngazi nyingi unatakiwa upande. Lakini kuporomoka ni just a second.
Kama uliporomoka usiku mmoja.
Yaani ukiwa juu ya mti ukikosea step Ukianguka ni direct, yani uko chini.
umeanguka.
Ndio kitu ambacho kinatokea uhalisia kwenye biashara. Na sio kwenye forex tu, ni hata kwenye biashara hizi zote za kawaida ambazo tunafanya. Kuanguka ni rahisi mno kuliko kuinuka.
Okay.
Umeshanielewa?
Sasa nakuelewa.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hizi stories sio nzuri sana kushare kwa sababu gani?
Zinawatisha watu pia.
Unapomwambia mtu kwamba there is billions of money alafu akikuangalia sio rahisi mtu kurelate.
forex, Yaani nikikuangalia hivi Wewe umenitajia hapa dola milioni 8 zilipotea, lakini mwanzoni forex account yako ilikuwa ina dola milioni 36.
Ndio maana nakwambia
Sasa ukipiga hiyo bilioni 21 tunakuja kucheza kama kwenye bilioni 80 hivi.
Sasa imagine mimi nakupa tu kitu kidogo, yani tusiumize sana kichwa. Nani anaweza kuamini kwamba mimi niko hapa Iringa naishi hivi ambavyo naishi kila siku ambavyo unaniona, naweza nikamiliki kiasi hicho cha hela? Nani anaweza
Yaani hata nikikutana na wewe hivi barabarani saa hizi, wewe ndo Bravo bilioni 80, hakuna binadamu yeyote atakayeamini. Probably hata kama hivi unavyosimulia watu wengi watakuwa wanahisi huyu anapiga tu story.
Na mimi ninachokuambia, ndio maana nakwambia sio story za kusimulia, kwa sababu take it from me. Ukiongelea swala la hela sio swala la story
kabisa.
Alafu ndio kama nilivyokuambia kwa nini nimefanya account yangu iwe private. Kwa sababu kuna mtu anataka kuja tu kushuhudia kwamba huyo Bravo Bravo gani?
Anaona bilioni 80 huyo. Nani huyo kwanza?
Ushanielewa?
Hebu anaonekanaje?
Lakini naweza nikakupa assignment, ingia kwenye page yangu. Afu uliza. Mimi nakuruhusu. Mimi nishawahi kutoa kama miaka 5 nyuma. Hii kitu kuna mtu ambaye hapa alikuwa anaijua na unaweza ukaconfirm umuulize. Ni Johnny iPhone. Unaweza kumuuliza akakwambia.
Njoo kwenye mic hapa nataka nikusikie.
Yaani anaweza akakwambia.
Johnny iPhone.
Mimi nilishawahi kutoa giveaway ya dola 800,000 bure.
Dola 800,000.
Na hakuna mtu anajua zaidi ya watu ambao walikuwa wananifuatilia kwenye page yangu. Ukikutana na mtu ambaye ananifahamu vizuri, ndicho ninachokuambia, ukikutana na mtu ambaye ananifahamu vizuri, atakwambia. Na mpaka leo wako vijana ambao ni mashuhuda. Watakwambia kwamba oya Bravo mimi ashanishika mkono hapa hapa na hapa. Lakini kwa nini wewe ujitangaze?
Sahihi.
Hela ni zako.
Na ufikie sehemu ya kugawa bilioni 2 bure.
Sikiliza, hela ni zako mzee. Kwa nini uaminishe watu wewe una hela wakati hela ni zako? Sio kama unatafuta utapeli au unatafuta kuwa kuna nini unakitafuta mpaka uaminishe watu wewe una hela?
Kuna kitu unatafuta. Okay.
So that's why mimi hata ukiniona hivi nilivyo, niwe na hela, niwe sina hela, niwe nakula chochote, niwe naishi, you can't judge me.
Ni mtu yule yule.
Mimi ni yani hata ningekuwa na miliki ya kiasi gani cha pesa, hainiondolei kwamba mimi ni binadamu wa kawaida kama wewe. Hakuna utofauti. Hata nimiliki kitu gani hapa sasa hivi, hata kofia Ya saizi sijui tungekuwa tunaongea vitu gani.
Ngezama nzima hiyo.
Nitakuonesha kwa sababu hivi vitu vyote ambavyo nakwambia sio story, vipo. Yaani nitakuonesha kabisa. Ninavyokuambia hii ni USD milioni 36, hii hapa nitakuonesha. Nitakuonesha kovu mpaka linapona, mpaka kidonda kabla hata sijaenda hospitali. Nitakuonyesha. You understand? Lakini siko hapa kwa ajili ya kuwaambia watu kwamba au kuwaaminisha hivi vitu vinawezekana. Kwa sababu wapo watu wanafanya na wanaona profit zake. Ila kwa ambao mimi nilishawahi kuwashika mkono na kuona, wanajua. Umeshanielewa? Yaani wanajua kwamba huyu jamaa anaongelea kitu gani.
Sawa. Ilikuwa rahisi kwako kutoa bilioni 2 kwenye ile dola milioni 36 uliyokuwa nayo, kutoa dola 800,000? Haipungui, haipungui.
Hapana, haikuwa hivyo.
Inawezekana haipungui.
Naweza nikakupa story. Hapana, naweza nikakupa story.
Ilikuwaje?
Actually kuna mtu alinipa akaunti yake ni manage. Ilikuwa na dola 5,000. Niliweza kutoa dola 5,000 mpaka dola 250,000. Umeshanielewa? Kwa hiyo shukrani ambayo alinipa kutoka, kwa sababu tulikubaliana, mimi nilikuwa na manage kipindi cha account kwa dola 800. Alinipa dola 800 yangu kwa ajili ya
Yeye akabakia dola yake 250,000.
Alinipa dola 800 kwa ajili ya kumanage account. Alafu yeye akanipa dola 5,000 kwa ajili Ili niweze kumanage account yake.
Kama mtaji.
Kwa hiyo nikatoa dola 5,000 mpaka dola 2,500. Kwa hiyo kuna ile dola 250,000. Kuna ile dola 250,000. Yule jamaa akaniachia mimi dola 5,000. Akaniambia bro, hii nakushukuru kwa sababu nina mamangu mgonjwa. Akanipa full story kwa nini alipata ile dola 5,000.
Na akanipa full story anaenda kuitumia wapi. Kwa alinipa mimi kama dola 5,000 ya shukrani. Ya shukrani. Ilikuwa kama dola 5,038. You understand? Kwa ile dola 5,038 mimi nilitoa dola 5,000 nikafanya vitu vyangu vya msingi. Dola 38 ndo ilibaki kwenye account. Nikachukua ile dola 38, siku nilifanya live trading. Ukiangalia kwenye Insta yangu kuna hiyo kumbukumbu. Nilitoa dola 38 mpaka dola 100,000 ndani ya siku hizi mbili.
Mbili.
Na hiyo kitu nadhani iliwashtua watu wengi wanaofanya forex. Na ndio kisa cha watu wengi kumjua Mzee Kigogo. Yaani nilifanya live kabisa, nilikuwa na post tunatoka hapa tunaenda hapa tunaenda hapa mpaka dola 100,000. Kwa baada ya kutoa ile dola 38 mpaka dola 100,000, nikatoa hela nikaacha kama dola 5,000. Umeshanielewa? Nikaacha tena dola 5,000. Ile hela nyingine nikafanya vitu vyangu vya msingi. Ile dola 5,000 nikaanza tena challenge mpya Nikasema natoa dola hii 5,000 nataka nifikishe mpaka dola 1,000,000.
ya kuiraise.
Ndo safari ilianzia hapo. Kwa hiyo nilivyoweza ndani ya wiki moja niliweza kutoa dola 5,000 mpaka dola 1,000,000.
Wiki moja.
Ndani nikasema hii hela sio yangu, mimi nilipewa kama asante.
Asante.
Kwa hiyo na mimi natoa dola 800,000 kwa ajili ya kutoa kama nini?
Asante.
Asante. Umeona? Kwa mtu yoyote ambaye anafanya biashara lakini amefika sehemu hawezi kumeki hatua za mbele, na kinachomsumbua sikue ni mtaji. So kama una biashara yako nzuri na unafanya na kuna sehemu umekwama, andika proposal. Yaani ilikuwa like kama ni kama mchezo tu, yani kama fun tu tunafanya.
Niandikie proposal, nikiipenda nitakupa mtaji.
So kweli nilipokea proposal nyingi, na zile proposal ambayo ilikuwa imenigusa moja kwa moja, kila mtu nilimpa hela. Remind you at that moment mzee, mimi nilikuwa aggressive sana kwenye market. Mimi nilikuwa natengeneza hela. Yaani natamani hata hii kitu nisiwe naongea mimi, awe anasimulia mtu ambaye ana ushahidi akwambia oya, huyu jamaa alikuwa anafanyaje. You understand? Kwa hiyo haikuhusiana kabisa na hiyo hela ambayo tulikuwa tunaiongelea.
Kabisa.
Hiyo hela nilitengeneza hapo hapo na nikaitoa. Kiukweli kutoa hela yangu mimi ambayo nimeweka kwenye plani zangu. Umeshanielewa? Kwa ajili ya kuwapa watu. Hapana. Hata kama nina moyo mweupe kiasi hicho, nisingeweza. Hata kama ningekuwa tajiri kiasi gani nisingeweza. Lakini hiyo ilikuwa wakati tunafanya challenge, tena nilikuwa nafanya kama najaribisha.
Okay.
Kweli naweza nikatoa hii hela mpaka kufika hapa. Kwa wale wote ambao walikuwa wananisupport, tunaenda nao live, tunaenda na nini. Na ambao kweli waliingia kwa uwezi amini hiyo kitu sitakuja kuirudia kwa sababu mpaka leo kwenye page yangu zinakuja request, bro bwana nimekwama na shida na hiki na hiki.
Kwa sababu ya ile giveaway.
Bro naomba unisaidie kiasi fulani, mimi nimekwama. Bro bwana hivi na hivi. Bro mimi nipo sehemu fulani nafanya biashara hivi na hivi. Lakini kama una moyo wa kutoa huwa unatoa.
Sahihi.
Sasa kuna wakati unakuwa huna na ukimwambia mtu kwamba sasa hivi sio rahisi mtu Unajua ndio unaanza kutengeneza chuki ambazo hazipo.
sina, umemnyima. Okay.
Umeshanielewa?
Okay, sawa.
Yeah.
Muda wetu hautoshi by the way. Tuna kama dakika 10 na ngapi hivi za kuzungumza hapa.
Haina shida.
Nataka uniambie sasa, wewe una deal na kundi kubwa sana la vijana.
Yeah.
By the way.
Yeah.
Challenge kubwa ya vijana mtaani, nataka tutoke kidogo kwenye hii mada ya forex pengine.
Haina shida.
Challenge kubwa kidogo ya vijana mtaani ni mtaji. Siku ambayo nakutana na wewe na kualika kwenye kitabu cha kumbukumbu, kuna hadithi moja ulinisimulia ya mtu ambaye alitafuta mtaji kutokana na hela ambayo kikawaida sio ambayo alikuja kuitafuta wala kuiomba.
Yeah, sure.
Tuna kundi kubwa la vijana ambao saizi sio waajiriwa, wako mtaani tu. Inawezekana wafanye biashara, wengine wanajitolea, wengine wanafanya kazi za nguvu na vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
Shida yao kubwa wanasema mtaji. Hata wakizungumza vijana wakiwajua wanasema bana, si hatuwezi kufanya biashara kwa sababu hatuna mtaji. Nataka uniekee namna nzuri ambayo unafikiri kijana asiye na mtaji anaweza kupiga hatua kimaisha. Ukombozi unaanzia kwenye fikra, na kama unaanzia kwenye fikra unaanzia wapi? Na ukitokea umekutana na darasa fulani ambalo unatakiwa uwe mentor wa vijana wasio na mtaji, nini ambacho utawaambia?
Kitu cha kwanza ambacho naweza kukisema ni kwamba changamoto ya mtaji ipo Na haikimbiliki. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe na mtaji.
Sahihi.
Lakini changamoto ambayo mimi naiona kwa sisi vijana na ambayo ndio inawaumiza, kila mtu anahisi mtaji ni pesa.
Sahihi.
Hiyo ndio changamoto. Ukishakuwa na mentality ya mtaji ni pesa, ni ngumu sana kuja kufanikiwa.
Okay.
Nitakwambia kwa nini. Unajua saa hizi kuna source tofauti tofauti za hela, si ndio? Mfano kama wewe sasa hivi umeingiza mkeka wako, umetia odi za kutosha. Bahati nasibu tuseme.
Sahihi.
Umetia odi zako labda kama una odi 1000. Odds 1000. Ukatia zako kila kama ka 10,000 tu. Bahati mbaya pua, bahati nzuri imebuma. Ukapokea hapa let's say labda milioni 100 hizi hapa. Watu wakikupa wewe miaka 3 umeisha.
Hata mwaka tu. Mwaka tu mmoja.
Swali ni kwa nini? Kama kweli mtaji ni pesa, huyo mtu kapata milioni 100,
Kwa nini amerudi tena kuwa maskini?
Unahisi kwamba hana akili? Au unahisi kwamba hakupata watu sahihi ambao walimshauri afanye nini?
Hakujiandaa.
Au sikiza, umeshapata ile milioni 100, kuna mtu anakuambia fungua biashara ya nguo za watoto. Watoto wanazaliwa kila siku. Inalipa sana. Umeona fulani anavyoenda? Unaenda pale kujifunza. Hivyo mzee, umewezaje kufanikiwa kwenye hii biashara ya watoto? Umetia mtaji kiasi gani? Anakuambia mimi saizi na mtaji wa milioni 20. Si ndio? Ukichukua frame na kila kitu na milioni 20 hapa nimetia. Okay. Unafanyaje fanyaje? Mimi nauza nguo, watu wanakuja kununua kwa sababu watu wapo. Unaenda kutafuta frame sehemu nzuri mjini. Unamvua hadi mtu. Ushanielewa? Unatia duka lako pale la nguo za watoto. Unatia pale milioni 20 kama ilivyo. Kila kitu ambacho kinahusiana na watoto. Umeshanielewa? Miezi 6 mbele mwenye nyumba anataka kodi. Wewe hata hela, yani hela ambayo ya kutoa kwenye ile biashara kumlipa kodi huna. Sasa ndo kwanza umeingia kwenye biashara, niambie mimi, utaendelea na hiyo biashara wakati uko nyuma una milioni 70 zimebaki tu.
Hii na ifilisi, utaenda kutafuta nyingine.
Utaendelea na hiyo biashara?
Haiwezekani.
Unasema tu kwamba wewe, hii biashara kichaa hailipi bwana.
Hailipi.
Miezi 6 nakosa hata hela ya kulipa tena kodi. Sasa nafanya nini? Unafunga ile biashara, unaenda kufungua biashara nyingine.
Sahihi.
So ukifungua biashara zako 2 3, hela ile umeizika. Unajua unapoua biashara ya kwanza unafungua ya pili, Kwa baada ya muda kidogo hakuna hela ambayo unabaki nayo, na watu wanaanza kuona huyu jamaa ana akili.
umeua hela pia. Sahihi.
Juzi tu alikuwa na kiasi hiki.
Sahihi.
Kwa kumbe ninachojaribu kukisema hapa ni kwamba 90% ya mtaji ni idea au wazo ambalo linaweza kutekelezeka. Unajua ukiwa na ndoto kubwa ambayo haiwezi kutekelezeka, utaota milele, huwezi kuamka. Lakini ukiwa na ndoto fupi na inaweza kutekelezeka, utalala saa 10, saa 1 asubuhi umeamka. Na ukaitafakari ile ndoto yako. Chukua kinachokwambia.
Sahihi.
Kwa maana hii hapa, mathematics iko very clean. Sawa, ina complication kwa watu wenye akili nyingi. Mathematics. Kwa sababu unaposema 0, I mean 1 times 1 is equal to 1. Sasa nini maana ya kumultiply?
Shazidisha tayari, mbona tena moja mara moja tena moja?
You understand? Lakini there is a logic behind kwa nini 1 times 1 ni 1. Na the same thing, ukichukua 0 times something lazima upate 0. Hiyo ndo maana halisi sasa kwenye biashara.
Okay.
Haijalishi unapata pesa kiasi gani, ukitimes na sifuri lazima uanguke kwenye sifuri. Lakini ukiwa na wazo ambalo linaishi na kutekelezeka, ukizidisha hata na kwa 10,000, lazima you get something.
Okay.
You understand?
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukawa una plan ya kufungua biashara ya milioni 5. Ukisubiri hiyo milioni 5 mpaka uishike, utasubiri milele.
Si leo.
Mpaka itokee zali.
Lakini kama unaona opportunity ya kufanya hiyo biashara kwa mtaji wa milioni 5, anza kutafuta hii 10,000 kwenye idea hiyo hiyo ya biashara ambayo unataka kuifanya.
Sahihi.
Umeshanielewa?
Nakuelewa.
Ukiona unaweza kuingiza 10,000 kwenye hilo wazo lako, kila 10,000 utakaoizidisha na hilo wazo lako, baada ya muda kidogo utakuwa umefika mbali. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Hilo ndo kitu pekee ushauri naweza nikatoa kwa vijana wenzangu.
Okay. Una deal na kundi kubwa sana la vijana by the way.
Yeah, sure.
DJs, waimbaji, wasanii na watu wengine una deal nao. Iringa yetu ina changamoto ya kutokutoa watu wakubwa kwenye hayo maeneo. Yaani ma DJ wakubwa, wasanii wakubwa, watu wa entertainment wakubwa, wabunifu labda wa kuandaa shughuli na vitu vingine kama hivyo. Kuna shida kubwa sana kwa vijana. Unadhani kwa nini hicho kitu hakipo? Kwa nini hatuzalishi watu wakubwa ambao pengine sasa leo kesho tutakuwa tunakumbuka bana, unajua kwenye Iringa katika hiki kizazi tumetengeneza watu wa mithili hii ambao wanafanya kazi kwenye hichi kiwanda cha burudani?
Actually kwa mimi hapa siwezi kuwalaumu sana vijana. Ila nalaumu platforms. Hatuna mazingira mazuri ya platforms zinazowapokea vijana. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kitu nachokisema hapa ni hivi. 90% ya watu ambao wanafanikiwa kwenye hizo industry ambazo umezisema ni talent.
Vipaji.
Ni vipaji vyao binafsi. Umeshanielewa?
Nakuelewa.
Lakini hakuna sehemu niliyoona mimi nimekuona wewe Ima una kipaji. Nikakuchukua nikaenda kukupiga msasa. Kutokana na career yako. Si unajua wewe ni Mtangazaji.
mtangazaji.
Nimeona potential kwako. Nikachukua, nikainvest, nikakupeleka, ukapigwa msasa. Ujue namna ya kujisimamia. Umeshanielewa? Namna ya kusimamia misingi yako ya kazi.
kazi yako,
Namna gani ya kujibrand, namna gani ya kujikuza.
Sahihi.
Wewe ukawa dili. Hatuna. Kwa hiyo kuna DJ kajipambania maskini ya Mungu kapata hela kidogo, kaenda kujifunza DJ. Baada ya kujua DJ na kwa sababu ni talent anapenda, anarudi mtaani sasa. Ndio anaanza kutafuta nini?
Kazi.
Opportunities, si ndio? Akipata leo kapiga klabu hii, kesho kapiga klabu ile, watu wanamjua, wewe una kipaji, kukusifia una kipaji sio kukusababisha wewe ukatoboa au ukavimba kichwa ukajiona mkubwa. Umeshanielewa? Ila mtu ambaye atakuchukua na kwenda kukutengeneza, huyo ndo mtu wa msingi ambao ndo tunawakosa
kwenye kiwanda chetu.
Na ndio maana unaona watu wengi hawafiki sehemu.
Okay. Okay, sawa. Uwe mtu mwema. Kuna assignment moja ulinipa. Nitafute baadhi ya watu. Kwa bahati mbaya ile assignment ilikuwa ngumu kidogo.
It's okay.
Hawakuwa watu wepesi kuwapata.
Yeah, sure.
Lakini mmoja kati ya washikaji zangu mimi wa karibu ni mtu aliniambia kuhusiana na hadithi yake. By the way nitaisema lakini sitamsema ni nani.
It's all right.
Aliniambia siku moja nilikuwa na shida sana. By the way alikuwa anafanya kazi sehemu kama mtu wa kujitolea na vitu kama hivyo. Hakukuwa na malipo.
Okay.
Wakaniambia siku moja mimi nilikuwa na shida na 10,000. Kwa bahati mbaya hiyo 10,000 au 20,000 nilikuwa na shida nayo ilikuwa ni ya kununua dawa tu.
Yeah.
Alikuwa anaishi na mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano, yuko ndani, anaumwa, hana namna ya kumsaidia.
Okay.
Kwa bahati mbaya pia hata kundi ambalo alikuwa linamzunguka alikuwa haliwezi pia kumsaidia. Kwa kila alikokuwa anapiga simu alikuwa hapati chochote.
Okay.
Kwa anasema nikamcheki Bravo, nikamwambia bana na 1 2 3 mimi naomba niazime 20,000 kwa sababu hamkuwa na mazoea ya kusaidiana.
Yeah.
Anasema ukamwambia basi hamna shida, utapita nyumbani hapa utachukua. Alipofika nyumbani ukampa 100,000. Na 100,000 uliompa haukutaka ailipe ile 100,000. Ulimwambia tu nenda kasovu hiyo changamoto.
Nishamkumbuka.
Mpaka mara ya mwisho namwambia nazungumza na Bravo, jamaa alikuwa very grateful. Mpaka leo ni miongoni mwa watu ambao wana shukrani kubwa sana. Inawezekana hana namna ya kuilipa.
Yeah, na nimeshamkumbuka.
Unadhani wema unaofanya kwa watu unafanya utakuja kukusaidia au kukulipa mbeleni, au unafanya tu kwa sababu unacho, au unafanya kwa sababu ndio moyo wako?
Actually, hiyo story umenikumbusha mbali sana kiukweli. Na kama huyo mtu alikupa hiyo story, Yeye mwenyewe hakutegemea kama naweza nikampa hiyo pesa.
100%. Na bahati nzuri alinisimulia immediately, sio leo wala jana.
Nakumbuka hiyo siku amenipigia simu, bro uko wapi? Sio kwamba nilimwambia, akaniambia bro uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani, naweza kukuona na shida. Nikamwambia njoo. Nilikuwepo kwenye nyumba. Alipofika pale akaniambia bro, nina shida.
Sasa nakuomba tena urudi kwenye mic yangu hapo.
Na shida bwana, nani, nina mtu nyumbani anaumwa. Sasa nimeshaongea na dokta na nini, kanielezea kuhusu dawa. Ya, kwa nilikuwa naomba unizime kama 20,000 hivi. Baada ya siku mbili tatu hivi nitakuclear.
Sahi.
So mimi kilichosababisha nimsaidie sio kwa sababu namfahamu. Wala sio kwa sababu labda mimi nilikuwa na hela. Ni kwamba una mtu mgonjwa nyumbani. Lakini katika harakati zako hata shilingi 20,000 umekosa ya dawa.
Ya dawa.
So it means like labda una situation ngumu zaidi ya hiyo. Na mimi sianzi kukuuliza kwamba unaishije, kwa nini yani baada ya 20,000 utafanya, umeshanielewa?
mtakula nini sasa akishakula dawa?
So nikaona kwamba huyu mtu anaweza akazidiwa pia kwa sababu ni mgonjwa. Ndio maana nikahisi kwamba kama tatizo ni 20,000 tu, hii 20,000 utanunua dawa na hii hela nyingine inaweza kukusaidia kufanya vitu vingi. Na nilimwambia kwamba hii hela usinirudishie. Wewe fix matatizo yako, Mungu akujalie mgonjwa akae sawa. Tukaishia hapo. Nachojaribu kusema ni kwamba ukiwa unamsaidia mtu usimsaidie kwa kuexpect. Angalia namna gani umeguswa.
Sahihi.
Yeah. Ukutana na mtu barabarani akakuomba hela, huwezi kumsaidia, usimsaidie, lakini usiseme kwamba hawa jamaa vipi hawa?
Anaombaomba.
Anaombaomba kati yeye ni kijana kama mimi na Unaweza kumsaidia, msaidie, ukishindwa.
ana nguvu tu kama mimi, kwani anaomba?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka nikupe dakika 2 kwenye kunijibia ile au pengine dakika 1.
Sawa.
Kwako mafanikio ni kitu gani? Siku moja nilikuwa namsikiliza Suli Breaks anasema the only medium ambayo tunaweza kupima mafanikio ya mtu duniani ni fedha. Na alisema kwa lugha ya Kiingereza, the only medium you can measure worldly success is through money. Kwamba wewe ukitaka kujihesabu leo umefanikiwa, unaenda kuangalia benki akaunti yako, miradi yako uliyokuwa nayo, utajiri, kwa maana vyote ambavyo vinaweza kupima net worth, au unaangalia watu waliokuzunguka ni watu wa mithili gani, watu ambao wamepiga hatua kwenye maisha kwa kupitia wewe, au kitu gani ambacho unakizingatia ukitaka kujipima kama umefanikiwa?
Actually mimi niko tofauti na hizo aspect zote, which is sipingani nazo.
Sawa.
Kwangu mimi mafanikio ni kuwa na afya njema na kuishi na watu vizuri.
Okay.
Ndio definition ya mafanikio kwangu. Basi.
Okay. Kiaje?
Yaani hakuna utajiri kama kuwa na afya njema. Mzee, hata ukiwa una billions of money kwenye akaunti yako, afya yako ikiwa mbovu, hiyo hela inaweza kukusaidia chochote.
Sahihi.
Umeshanielewa? Plus unaweza ukawa na billion of money kwenye maisha yako, lakini usipojua thamani ya watu ni nothing.
Okay.
Kwa sababu take it from me, ukikumbwa na matatizo wanaokusaidia nani? Sio kila kitu kinaweza kumalizwa na pesa. Ushanielewa?
Nakuelewa.
Yeah. Hata ukifa ukawa ndani peke yako, watu wakisikia harufu watakuja kukutoa tena kuzika. Ni nani?
Sahihi. Watu.
So hiyo ndo definition yangu mimi.
Okay.
Kwamba mafanikio kwangu mimi ni kuwa na afya njema na kuishi vizuri na watu. Hiyo ndo tafsiri ya mafanikio kwangu.
Mafanikio. Okay. Sawa.
Na jambo ambalo naweza nikamshauri mtu, hata kama una ujinga au una upumbavu kiasi gani, kuna vitu viwili usivije kuvisahau kwenye maisha yako: kumjua Mungu na kuishi vizuri na watu. That's all.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye mafanikio ya kijana, hii nafikiri tunaelekea mwishoni kabisa kwenye dakika zetu mbili za mwisho.
Yeah, sure.
Kwenye mafanikio ya kijana, familia ina nafasi gani? Watu ambao wanamzunguka, mke, mtoto, wazazi, ndugu wa karibu kabisa ambao wanamzunguka, wana nafasi gani kwenye mafanikio yao?
Naamini 90% ya step ambazo unazimake ni kutokana na dua ya kwanza inayotoka kwenye familia yako.
Okay.
Hakuna mtu mwenye uchungu na wewe kama mamako mzazi, amini familia yako, baba na mama, na Mwanamke wako. Ndio watu wana uchungu sana na maisha yako. Mzee, unaweza ukaumwa. Kuna watu wanakutana na situation ngumu, anaumwa hata kutoa mkono hivi hawezi lakini mwanamke akaweza kumsafisha, akaweza kutunza utu wake.
kabisa,
Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi naamini dua ya kwanza njema ambayo inafungua milango mingi huwa inaanza kwenye familia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Pombe, wanawake, idadi kubwa ya wanawake, yani kuwa na tabia hiyo ya kuruka mwanamke mmoja kwenda mwanamke mwingine na aina nyingine za starehe tofauti tofauti, kusafiri maeneo tofauti tofauti duniani na nini, kinachangia kwa kiasi gani kumwangusha mtu ambaye tayari ameshafikia kwenye level ya kujimudu kiuchumi?
Mimi siwezi kusema kwamba labda kusafiri au pombe au wanawake inaweza kukusababishia ukafeli. Siamini sana huko. Mimi naamini plans. Ukishindwa kuimplement plan zako ni rahisi sana kufeli.
Okay.
Ndio utaangukia kwenye pombe na hivyo vitu vingine.
Okay.
Yeah, hicho ndo nachoamini mimi.
Okay.
Inawezekana ikawa kuna nadharia tofauti watu wanaweza kufikiria. Kwa sababu mimi naamini kuna watu wana hela na anaweza kuishi kufanya hayo mambo namna ambacho anapungukiwa.
Okay.
Na kuna watu hawafanyi kabisa hayo mambo na hawana hela wala mafanikio yote. Ushanielewa? Na kuna watu wana mafanikio na hawafanyi hayo mambo Kwa hiyo nadhani ni plans.
kabisa.
Plans zako zikifeli ni rahisi sana kuanguka. Kwa lakini watu wanaona ile output tu, kuona labda unalewa sana au unachanganya hivi. Wasijue nini ambacho kimesababisha nyuma, wakakuona tu umedondoka. Hicho ndo nachoamini mimi.
Dakika moja ya mwisho. Nikipata hela niende nikajenge nyumba ya kuishi au niende nikatafute biashara ya kufanya?
Ukipata hela jaribu kuimultiply. Sasa utajua wewe utaimultiply vipi. Kwanza hela yote utakayoipata ijaribu kwanza kuimultiply. Itafutie source ya kuimultiply ile pesa ambayo umeipata Yeah.
iwe nyingi zaidi.
Kwa sababu the more you get money, the more unaweza ukafanya investment au vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, ilikuwa siku nzuri by the way. Mimi nimeenjoy, nimetumia hapa takriban kama masaa mawili kuzungumza na wewe. Niachie neno moja tu kwa mtu ambaye anakusikiliza kabla hatujafunga kwa siku ya leo.
Neno ambalo najaribu kulisema hapa, kuwa na discipline, katika kila kitu kwenye maisha yako.
nidhamu
Alafu usidharau mtu. Heshimu kila mtu kwenye maisha yako kwa sababu binadamu tunategemeana. Huwezi kujua nani ni nani
na nani ni nani.
La mwisho, muogope na kumheshimu sana Mungu wako. That's all.
Kwa nini mtu akiwa na mambo ya siri anaonekana usalama? Yaani akiwa na vitu vingi haviko waziwazi anaonekana anafanya kazi ya usalama.
Actually mtu akishindwa kukufuatilia na kujua maisha yako, anajua kuna security kubwa mbele yako. That's why inaonekana wewe ni usalama wewe.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru kwa kutembelea studio za Shamba FM. Ilikuwa wakati mzuri sana, lakini pia wakati mwingine utakapotamani kuzungumza na wewe, karibu sana.
Haina noma.
Ilikuwa siku nzuri sana kuzungumza na Bravo Breezy kwa upande wa siku ya leo. Mimi nimeenjoy by the way. Nimepata vya kujifunza ambavyo nikiondoka navyo leo na hakika pia na wewe ambaye unanisikiliza utapata nafasi ya kujifunza. Cha msingi tu ni katika haya ambayo tunayafanya hapa katika kitabu chetu cha kumbukumbu, kusudi letu ni kwamba kibaki kichwani kwako mara zote, uendelee kutembea nacho, kiendelee kuwa sehemu ya somo na mafunzo makubwa kabisa katika maisha yako. Mahojiano ambayo tumeyafanya leo yatapatikana katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti, Instagram, YouTube, TikTok, lakini pia Facebook pamoja na maeneo mengine. Kwako ambao umekosa au umekuja kwa kuchelewa, mimi naitwa Emmanuel Goodluck. Leo ilikuwa ni kitabu cha kumbukumbu na Bravo Breezy tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2026. Ukomo unafikia hapa. Kwa heri kwa sasa.